Asante kwa kutazama na kuendelea kufuatilia Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo hii tunakukutanisha na kijana mwingine wa Kitanzania mpambanaji ambaye anaitwa Edga Edmund. Yeye ana umri wa miaka 20 sasa hivi, lakini ana mafanikio makubwa. Kwanza ana kiwanda chake ambacho amekitengeneza ambacho kinazalisha na ameajiri vijana wengi tu ambao wao wanamtegemea kwa sasa. Lakini pamoja na hayo, alipata ufadhili wa kusoma kwenye chuo ambacho kipo kule nchini Afrika Kusini. Lakini kilichofanya akaweza kusoma kwenye ile shule ni baada ya yeye kugundua hili tofali ambalo naliona hapa, lakini ambalo linatumia plastiki. Lakini aliweza kushiriki kwenye mashindano mbalimbali, na kwenye hayo mashindano ambayo ameshiriki aliweza kupata zaidi ya milioni 80 za Kitanzania. Na sasa hivi bado ni kijana mdogo, lakini pia anataraji kuendelea kusoma na pia amepata ufadhili. Atatueleza hayo hapa hapa kwenye Ayo TV. Aisee kaka, mambo vipi?
Safi sana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Edga Edmund na ni mzaliwa hapa hapa Arusha.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 20.
Okay, elimu yako ikoje? Kwa maana ya kwamba kuanzia kidato, kuanzia darasa la kwanza mpaka hapa ambapo umefika sasa hivi.
Kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne nilipata nafasi kusoma katika shule ya St. Jude ambayo ipo hapa hapa Arusha. Na nilipofika kidato cha nne nilipata nafasi ya kusoma katika shule inaitwa African Leadership Academy iliyoko Johannesburg, na nilipata ufadhili wa kusoma huko.
Huu ufadhili uliopata kusoma South Africa ukoje?
Nilipata ufadhili wa dola 30,000 kwa mwaka, ambayo mimi sikutakiwa kulipa kiasi kikubwa cha fedha, nilikuwa nalipa kama dola 1,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ilinisaidia kiasi kikubwa kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kumiti hiyo na idadi ya ada. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ilinisaidia kuweza kufikia gharama za kusoma nje ya nchi.
Kuna haya mashindano ambayo umetueleza kwamba ulishiriki na ulipata fedha tofauti tofauti. Yalikuwa ni mashindano gani na uliingiza kiasi gani cha fedha?
Mashindano mbalimbali ya ubunifu niliyoshiriki kuwakilisha Tanzania ni pamoja, shindano la kwanza lilikuwa ni Anzisha Prize ambayo linafanyika Afrika Kusini, ilihusisha vijana kutoka nchi zaidi ya 30 Afrika, na kwa bahati nzuri tuliweza kushika nafasi ya juu na tuliweza kupewa shilingi milioni 30, ilikuwa mwaka 2017. Na baadaye nilifanikiwa kwenda kwenye mashindano ya ubunifu yaliyofanyika nchini Sweden na kupata nafasi ya kwanza, na mashindano mengine yalifanyika Saudi Arabia pamoja na Uholanzi, na kwa jumla ya mashindano yote tuliweza kupata mtaji wa zaidi ya shilingi milioni 80 ambao imeweza kusukuma kampuni yetu kutoka kwa nafasi tuliyokuwepo mpaka sasa tulipo.
Da, hongera sana. Na kwa kipindi hicho ulikuwa uko chuo kule kule South Africa.
Ndio, nilikuwa niko chuo, kwa hiyo nilichokuwa nafanya muda mwingi ni kwamba naingia darasani, alafu muda baada tukishatoka darasani na jaribu kuwasiliana na watu naofanya nao kazi huku kuangalia ni kwa jinsi gani kampuni inaweza kuiendeleza.
Ni kitu gani ambacho ulikibuni kikapelekea mpaka ukapata huu ufadhili wa kusoma nje ya nchi, lakini pia kuweza kushinda kwenye haya mashindano makubwa ambayo yaliwezesha kupata kiasi hiki kikubwa cha fedha?
Vitu ambavyo nimevibuni ni vitu viwili. Ukiangalia cha kwanza kabisa ni hizi paving blocks ambazo tunazitengeneza kwa kutumia taka za plastiki. Kwa hiyo tunachukua uchafu wa plastiki tunachanganya na mchanga, zinaingia kwenye mashine na unatoa paving block kama hii. Na product ya pili ni furniture kama hizi tulizokalia hapa, kwamba zimetengenezwa kwa takataka za plastiki 100%. Kwa hiyo watu wanakusanya taka mtaani, wanakuja wanatuuzia sisi, sisi tunazibadilisha kuwa mbao na kutengeneza furniture. Furniture ambazo ukiangalia mvua ikinyesha haziharibiki na pia wadudu hawawezi kuharibu. Kwa hiyo kupitia hizo bunifu mbili zimeweza kutusaidia kuwakilisha vizuri Tanzania kwenye haya mashindano tofauti yaliyofanyika nje ya nchi.
Vipi sasa kwenye kile chuo cha South Africa, kwa sababu nakumbuka mwezi mmoja ambao umepita kuna kijana pia ambaye nilifanya naye mazungumzo anaitwa Eric Liza, na yeye pia alipata ufadhili wa kule baada ya kubuni kifaa ambacho kinaweza kuwakinga wezi. Pia mlisoma naye kule pia?
Ya ndio, Eric alikuwa ni yuko darasa moja chini yangu, na kumbuka tulikuwa kama Watanzania watano mwaka ule, na hii ilionyesha kwamba ni jinsi gani vijana wa Tanzania wanaweza kuwakilisha nchi sehemu nyingine, kwa sababu watu walikuwa wanashangaa sana kwamba ni kitu gani kinachangia Watanzania kuwa na mawazo kama haya. Na kaangalia ni kwamba ni jinsi matatizo ambayo yanazunguka jamii yetu tunavyoyatatua ndio yanaweza kusaidia kuleta ubunifu mbalimbali na pia kusaidia kuanzisha biashara.
Ndio, kwa hiyo sasa hivi ninachofanya ni kwa hii miezi michache iliyobaki kuhakikisha kwamba kampuni inaenda mbele na ikifika mwezi wa 8 naenda Marekani kwa ajili ya masomo ya chuo kikuu.
Na ile ni scholarship
Yeah, na yenyewe ni scholarship kwamba nitasomea mambo ya ubunifu, mazingira pamoja na uchumi.
kwa kiwango gani cha elimu, diploma au degree?
Ni kwa kiwango cha degree. Sasa nikimaliza degree ndo nitaangalia mezeni labda niongeze masters, ila kwa sasa bado ni degree peke yake.
Tumekutembelea leo hapa kwenye kiwanda chako na tumeona kwa sababu hata hivi vitu ambavyo tumekalia ni vya plastiki. Kwanza nikupongeze sana.
Asante sana.
Hii idea ilikuwaje?
Idea maya kitu kilichonifanya nianze kudili na taka za plastiki na kutengeneza vifaa vya ujenzi, nakumbuka 2015 ilivyotokea mafuriko Dar es Salaam. Sasa nyumba nyingi ambazo zilikuwa za udongo zilisombwa na maji. Sasa nikafikiria wakati ule ule pia ile mafuriko yalivyokuwa yanakuja, yalikuwa yanakuja na plastiki nyingi sana zilikuwa kwenye maji. Sasa nikasema hawa watu wanajenga nyumba za udongo, tukiwajengea matofali ambayo ni imara na ni ya plastiki, wataweza ku afford kujenga nyumba zao kwa bidhaa ambazo ni ngumu kama hizi. Kwa hiyo kipindi hiyo nakumbuka nilikuwa kidato cha pili. Kwa hiyo nikaanza ku design mashine ambayo itatengeneza vifaa vya ujenzi kwa kupitia plastiki. Kwa hiyo ukiangalia kama mashine nyekundu hiyo hapo nyuma yako, ndo mashine niliyotengeneza kwa shilingi 40,000 pekee. Na kuanzia hapo sasa nikawa naangalia ni jinsi gani naweza kuikuza, ila ni kutokana na ile experience ndo nikaanza kufikiria jinsi ya kutengeneza vifaa vya ujenzi pamoja na mbao kutokana na plastiki.
Haya makochi, hivi vitu ambavyo unatengeneza, ushaanza kupata soko?
Ndio tumeanza kupata soko sasa. Ukiangalia mashule pamoja na hoteli na watu binafsi pia wanapenda hizi furniture kwa sababu kama ukiziweka sehemu ya nje kama hii, mvua ikinyesha au wadudu hawezi yote kuziathiri, na pia hauhitaji kuzipaka rangi muda kwa muda kwa sababu hizi furniture tunazitengeneza zikiwa na rangi yake yenyewe, sio rangi iliyopakwa kwa juu. Kwa hiyo ukiangalia pia na watu wengine wanazinunua tu kwa sababu wanataka kuwa chachu ya mabadiliko kwenye jamii yao, kwamba hizi plastiki zinazozagaazagaa wanataka zitengenezwe ziwe furniture, mtu aweke sitting room kwake. Kwa hiyo unakuwa pia umeweka jiji safi kwa kununua hizi bidhaa.
Tumeona kwa mfano kama seti hivi ya viti vitatu labda na meza na labda kile kiti cha kukalia pale inaweza kagharimu kama shilingi ngapi labda mtu anataka kununua?
Kwa seti ya vitu vitatu pamoja na meza inaweza ikagharimu mpaka 600,000. Inategemea pia na ukubwa wa furniture yenyewe. Kwa hiyo mtu jinsi inavyokuwa kubwa bei inaongezeka, ila pia tunayo option ambayo mteja anaweza kukusanya taka zake za plastiki akatuletea sisi tukamtengenezea furniture na tukamfanyia discount kubwa kwa sababu ameleta taka zake za plastiki.
Umeajiri vijana ngapi bwana?
Tumeajiri vijana watano ambao wanafanya kazi wanalipwa kwa mwezi, na kuna watu zaidi ya 100 ambao wanakusanya taka za plastiki mitaani na wanatuuzia kwa kutokana na kilo za ile plastiki.
Kwa mwezi kwenye hizi bidhaa unaweza ukatengeneza kama shilingi ngapi hivi
Kwa kutokana tuseme kama hizi mbao tunaweza kutengeneza mpaka mbao 1000 kwa mwezi, ambao ukiangalia inaweza ikaingiza mpaka kuanzia shilingi milioni 6 mpaka milioni 8.
kwa mwezi?
Ndio.
Uwekezaji wako wa mwanzo ulianza na kiasi gani cha fedha na mpaka sasa hivi umeshafikisha kiasi gani cha fedha kwenye uwekezaji?
Kwenye kuanza huu mradi nakumbuka nilianza 2015, nilianzisha kwa shilingi 40,000 ambapo nilitengeneza tu kama mashine ya kuyeyusha plastiki, ila baada ya muda na kutokana na pesa zilizoweza kusanya kwenye mashindano tofauti na uwekezaji, tumeweza kuwa na mashine ambazo zina thamani ya zaidi ya milioni 60. Ndio.
Kwa hiyo uwekezaji wako jumla hapa ni kama milioni 60 hivi. Sababu una umri wa miaka 20 lakini vitu ambavyo umevifanya ni vikubwa sana. Unajivunia hasa na nini sasa kwenye hii uvumbuzi wako?
Naweza kusema kitu ambacho najisikia vizuri kutokana na huu ubunifu ni pale vijana wa rika langu wanapokuwa inspired na wao kubuni vitu vyao kutokana na hiki wanachoona wanachokifanya, kwa sababu vijana wengi wanaona kama Edgar ameweza kufanya kuanzisha kiwanda akiwa na miaka 20, basi na mimi naweza kufanya, na huwa wanaomba ushauri kwamba nianze wapi, nifanyeje, nitapataje mtaji. Yani watu wakiwa wanakuja kwangu kwa ushauri kama huo, huwa naona ni kwamba nimeweza kuinspire vijana wengi ambao wananizunguka na wao kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo hii naona kwamba nimewaonyesha vijana wengine kwamba umri sio tija ya kukufanya kwamba usifanye ndoto zako.
Na sasa hivi labda pengine familia umeshaiboost labda kwa namna moja au nyingine kwenye nini, au ndo bado ndo unaanza?
Bado ndo naanza, ila pia nimeweza kutumia platform nilionayo na products nilizonazo kuboresha kidogo maisha tulionayo nyumbani.
Unazungumziaje sasa matumizi ya bidhaa zinazotengenezwa na Watanzania kuthaminiwa kuliko kuthamini vile vitu ambavyo vinatengenezwa zaidi nje ya nchi?
Naamini kwamba jinsi viwanda vingi vinavyovumbuliwa Tanzania vitaendelea kukuza uchumi wa nchi, kwa sababu ukiangalia kama nchi yetu wakati kama hatupaswi kuseme kuagiza madawati kutoka China, wakati tunaweza kutumia teknolojia kama hizi kutengeneza bidhaa hapa, kufanya vijana wakapata ajira na miji ikawa misafi. Kwa hiyo ni kuna umuhimu wa sisi kutumia bidhaa zilizotengenezwa Tanzania ili kukuza vipaji na pia kukuza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo ni kwa kiasi kikubwa tunaweza kutumia bidhaa zetu ili kukuza uchumi wetu.
Labda pengine waziri anaweza kaona hii video ambaye anahusika na masuala ya viwanda na biashara, una ujumbe gani ambao pengine unaweza kutoa kama ushauri kwake?
Kitu ambacho ningeweza kumshauri kwanza ni tungeomba kwamba tuweze kusaidiwa kukuza teknolojia ambayo tumeanzisha, kwani ni matumaini yetu kwamba Tanzania imekataza kutumia na vifungashio vya plastiki, ila kwa miaka zaidi ya 10 iliyopita huwa tulikuwa tunatumia vifungashio na hivi vifungashio vinachukua zaidi ya miaka 500 kuoza. Kwa hiyo hii idea tuliyokuja nayo inaweza ikawa ni solution ya taka zote ambazo zimeshakuwa produced zilizoko kwenye madampo, zilizoko kwenye masoko. Tunaweza kuchukua hizi takataka zote na kubadilisha ziwe mbao na Watanzania, mashule na sekta mbalimbali zikafaidika. Kwa hiyo tungeweza kupata msaada wa kukuza hii teknolojia kwa kupitia kuwa na viwanda vingi zaidi na pia kuwa na mashine nyingi zaidi za kuchakata plastiki kutengeneza mbao. Hili ndo jengo ambalo tumekodisha kufanyia shughuli zetu kwenye hiki kiwanda na tunalipa takribani kama 450,000, ila baada ya muda tunategemea kuwa na jengo letu wenyewe ambalo tutaweza kuzalisha zaidi. Hii ni extruder machine ambayo ndo tunatumia kwenye kuweka plastiki zilizochakatwa. Baada ya plastiki kutoka hapa sasa ndo zinakuwa zimetengenezewa mbao. Kwa hiyo hapa tuna recycle aina nyingi za plastiki, kuanzia plastiki za lailoni kama hizi mpaka nani, hizi ni irrigation pipe ambazo zimeharibika. Kwa hiyo makampuni mbalimbali pia huwa wanaleta bidhaa zao za plastiki zilizoharibika hapa ili tuweze kuzitumia kwenye kutengeneza mbao tunazotengeneza. Kwa hiyo plastiki kama hizi ni plastiki za packaging na pia tunatumia pia makopo ya plastiki. Nguzo kama hii tumetengeneza kwa kutumia taka za plastiki, na malighafi ambayo tumetumia kutengeneza hii nguzo inafanya hii nguzo iwe imara na isiweze kuharibika na wadudu au maji. Kwa hiyo ukitumia kwenye kutengeneza fensi au kuweka vibao vya matangazo, ni nguzo ambayo ni imara sana. Na malighafi ambayo tumetumia ni kama hizi ambazo ni taka za plastiki zilizoleta na tukazisaga, na tunazinunua hizi taka za plastiki kutoka kwa waokota plastiki kwa bei tofauti kuanzia shilingi 200 mpaka shilingi 500. Na kwa siku tunaweza kupata mpaka plastiki kilo 300 na kuendelea. Sehemu tulipo tupo Njiro 88 Arusha, na pia watu wangeweza kutusupport cha kwanza kwa kununua products ambazo tunatengeneza, kwani tunaweka mazingira safi. Na pia tulikuwa tungependa kuongeza kiwango cha kazi tunachofanya, kwa sababu kama sasa hivi tunazo mashine mbili za kufanya hii kazi, ila jinsi tunavyoendelea kufanya operation zetu na tungeweza kufungua matawi sehemu tofauti, tungeweza kuleta mabadiliko zaidi na tungetoa taka nyingi zaidi mitaani. Kwenye mitandao na sasa tuna page ya Instagram, Facebook na Twitter, na pia kwenye Instagram napatikana kwenye Edgar_Edmund, na Instagram ya kampuni ni greenventure_Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana katika namba 07 46 48 55 56.